Ndani yake hapa kwamba kuna watu ni wababaishaji, kwa sababu wao ni wataalamu wanaotegemewa au tunaowategemea kwa utaalamu wao ili mambo yaende, lakini tu kwa sababu wanazijua wao wenyewe, hatujui kwa nini wanaokwamisha wananchi. Kuanzia sasa lazima wananchi hawa washirikishwe hatua moja baada ya hatua nyingine ili mambo haya yaweze kwenda. Hilo moja. Lakini la pili, kijiji hiki kina vitongoji vinne. Zahanati hii ni ya kijiji cha vitongoji vyote hivyo. Haiwezekani wananchi wa kitongoji fulani wao wanashughulika, wengine hawashughuliki. Lazima wananchi wote wa vitongoji vyote washiriki katika mradi huu kutoa nguvu. Kwa nilitoa milioni 4 mara ya kwanza kwa ajili ya tofali, leo nimeongeza 500,000 kwa ajili ya mchanga, lakini nimelipa milioni 1 pia kwa ajili ya fundi. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, nimefanya hivi kwanza kuwaunga mkono, lakini ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tujiondolee changamoto sisi wenyewe, baadaye serikali itatuunga mkono.
Tulisuasua kidogo kwenye ujenzi, kwa maana ya kwanza ujenzi kama alivyoeleza mwenezi wetu wa kata, kwa sababu tu ya taratibu za kiutaalamu zilichelewa kukamilika, na kamati yangu ya siasa ilikuja mara kadhaa hapa na kuielekeza serikali namna ya kuja kuwaelekeza hawa wenzetu hapa ili tuanze kuchimba msingi.
Wakina mama walikuwa wanateseka sana kwenda umbali mrefu zaidi ya kilomita 14, lakini kwa leo hii ameendelea kutusapoti.
Basi utaongea kidogo basi changamoto mlizopata na ushiriki wenu hapa.
Tarehe 10 ya mwezi wa pili aliweza kutupatia kiasi cha shilingi milioni 4, lakini vile vile leo hii ameweza kutupatia shilingi milioni 1.5 kwa ajili ya fedha ya fundi pamoja na kuweza mchanga tupate katika zahanati yetu ya.
Teseka sana kama akina mama tunanyanyasika sana. Tunaweza kwenda umbali wa kilomita kama 7 hivi au ngapi hivi kufika mpaka zahanati hiyo. Wakati mwingine hatumudu kwenda, ni changamoto kubwa, na hata ukifika kule hata wahudumu wetu ni tabu.